Hi guys, welcome again to the 90 Plus, the number one football show. I'm your host Robert, joined by my co-host Vision. It's another exciting weekend. We are here with the Carabao Cup final, which Manchester United face Newcastle United.
United, yeah.
Yes, and we also have a very interesting Premier League game.
Chelsea versus Tottenham.
Yeah, Tottenham is hosting Chelsea at the London Stadium.
Yeah.
So tuanze wapi? Tuanze wapi?
Tuanze Chelsea ama tuanze United?
Acha tuanze Chelsea.
Tuanze Chelsea, eh.
Yeah, Chelsea ndio iko rahisi. So Tottenham is at home to Chelsea.
Yeah.
Both teams have been 50-50 on their form.
50, but I think Tottenham is on a better form than Chelsea.
Yeah, is on a better form. Eh? It's on a better form just because you know there's a lot of pressure on Chelsea, a lot of pressure on the signings, a lot of pressure on all that.
Yeah.
So Chelsea pressure yao inakuja kwa
Kwa Potter.
Potter because of the money they spend.
Yeah. Yeah, the money.
That is one. For Tottenham, they don't have a lot of pressure.
Yeah.
It's like they're just surviving. They trying to make it top four. They try to make it.
Yeah.
Do they have a target as a team?
Wako tu. Of course they have a target. Of course, hakuna team haina target the EPL.
Top four.
Of course wana target top 4 sahi, which mean wanaweza pata wakipush on vizuri, wanaweza pata rahisi sana.
Mm-hmm. Yeah, wanaweza pata. They can hata Newcastle haiko in Newcastle.
Iko in contention, lakini I think Tottenham has a better
Mm-hmm. They as is in for now the graph ya Tottenham iko on an upper trend than Newcastle is.
iko than Newcastle. Yeah.
Newcastle, I think they need something yenye itaweza kufanya wafunge mabao.
Sijui ni nini ya bring in goals, yeah, kuleta mabao tu ndo ni yeah.
Yeah. Mostly the goals. Mostly the goals, yeah. And for Chelsea, is it the goals? Is it the starting lineup? Is it a bit of everything?
I think mi naona Potter anafaa kuwa na starting lineup sahi.
Uh-huh.
Anafaa ashike starting. Unajua sahi ananga starting 11 leo na kati ya Silva bench, kesho anaanza huyu, kesho hana starting 11, and that is one thing anafanya wrong.
Uh-huh. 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 Mm-hmm. Mm-hmm.
Chukua starting 11 yako moja, iweke game, ikichapwa iweke kesho, ikichapwa iweke hiyo siku iweke 5 games in a row.
Uh-huh. Kesho, yeah, iweke five games in a row. Let's see how they perform.
Starting 11 yako.
Yeah. You cannot just change six every game, six every game or five.
Yeah. And yeah. One thing about Potter ni manager average.
Mm-hmm.
Kulingana unajua alikuwa Brighton, eh?
Yeah.
Amekuwa Swansea, amekuwa Brighton. Unajua Brighton it's a team you can afford to lose 10 games in a row na hakuna pressure bado.
Mm-hmm.
When you manage a team like Chelsea losing 10 in a row, mafans hawakubali hiyo.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Uh-huh.
Team haikubali hiyo.
So unataka aweke first team
Players hawakubali hiyo. First team yake
na I perform, I lose, ipitie all that pain.
na yeah, lakini unajua mkicheza pale midfield mnatakanga mkuwe na ile tulicheza last week na wewe, mko na ile connection pamoja, eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Zoezi mnajua ni sisi tunaanza game ya Sunday, so mko na ile connection
Yeah. It doesn't have to be sisi ndio tunaanza. It has to be at least 7 out of the 11.
a team at least na bado hadi mkianza mkijua tunachezanga mimi nikijua tunacheza na wewe midfield, kuna kuanga na connection hadi mkifanya zoezi mnajua.
Yeah. Yeah, there is a chemistry we try to build.
Yeah, you try to build something special.
Yeah, I mean, kwa nini wewe unataka hiyo ball aje wewe?
Uonangi tuseme timu kama Manchester United, tuseme Bruno Fernandes akose game, hata kama tuleta Sabitzer, utaona itakuwa yes hawaingi, yani kwa haitakuwa the same.
Mm-hmm.
Kuna venye itakuwa na utaona bado haiflow venye ilikuwa kama nani angekuwa juu kuna chemistry wametengeneza Casemiro au na huyu, utaona kuna kitu.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
I think nani anafaa kuwa hivyo sasa.
So let's go through the injuries.
Potter.
Tottenham have very major injuries. Bentancur, midfielder, very good player.
Yeah, Bentancur.
They have Bissouma, very good player.
Yeah, Bissouma.
Sessegnon, hamstring, and Lloris is out.
Sessegnon injured, and Lloris.
Yeah, so pande ya Chelsea ni N'Golo Kante, long time amekuwa.
Yeah.
Azpilicueta alitoka last game with a head injury. Mendy, Pulisic, and Broja.
And Broja.
So for me, Mason, João Felix still in the team, Mykhailo Mudryk still in the team, Enzo Fernandez still in the team.
Yeah.
It's a good game. It's a good game to watch.
Mm-hmm.
But Tottenham is at home. I don't know what to predict in this game
Yeah.
because both teams I don't hazijanibamba mimi.
Kazi ya kubamba bado,
Hazijanibamba sana sana Chelsea. I'm really wondering what nini hawawezi kusort out.
yeah. Yeah.
Yeah.
Unashangaa sana na leo Kane utapata Kane London Derby na
So they have a chance to win today.
Chelsea.
Yes.
Tottenham have a chance.
Yeah.
Unaona Chelsea ikiwa na chance ya kushinda against Tottenham.
Unaona kama juzi nani alikuwa anatoka press conference. Alikuwa, he was coming in for a press conference. He said he was in a crisis meeting.
Yeah, Potter.
Yeah, he says he was, and I think it's true. It's a crisis meeting now.
Yeah.
And you can't have such a team with all the wages you're paying, high salaries and all that, and you're not in the Champions League.
Yeah. And you can't fire him as Chelsea.
Yeah.
Juu uliangalia waliweka Tuchel wakampea 200 million akaspend, eh?
Yeah.
After 2 months wakamfuta, wakaleta Potter wakampea 300 million akaspend. Sasa ni club imespend 500 million within 4 months ama 5 months, eh?
Yeah.
Sasa hiyo kitu inafanya tena wafute waandike another.
Do you think they are running the club in a wrong way? It's not about Potter now. It's about them. It's about the directors and the board.
It's about the management. Yeah, kila mtu. Yeah, it's about everybody.
Yeah. Uh-huh.
Nasikianga nani ako too much into the e-business ya maplayer sana.
Nani?
Huyu Todd Boehly, huyu mwenye alinunua anakujanga hadi zoezi ati anakuanga too much into the business hadi unashangaa.
Yeah. Uh-huh. Oh, Todd Boehly is too much into the business. Eh?
Anakujanga hadi kwa maplayers ati training ako too much ati bado ukiangalia bado
Uh-huh. Mm-hmm. It might affect the
maybe Potter hadi hawezi ku express poa kwa players nini, unaona maybe
Yeah. So Todd Boehly is too much hands on the hadi transfers anataka kujua unaleta Kai Havertz, unaleta Mudryk, mimi ndio naenda negotiations.
kila mahali ati wanaenda kujua wewe unaleta huyu kwa nini? Ni mimi naenda negotiate. Ako too much into the team ati kila mahali ako hapo, ako hapo, ako hapo.
Yeah. So I also think it's a problem. You just don't come in and have a new club and then start spending all that money on.
Yeah, you can't spend, yeah.
Yeah, you just have to go cautiously. You see kusema ati Chelsea haikuwa na players. Ilikuwa na players very able wenye walimaliza Champions League spot last season.
Yeah, iko players, yeah. Hadi venye walikuwa wanacheza tu na nani na huyu Chiche, yeah.
Na Tuchel. Yeah. Very good players and very good performances.
Hata kama si ati ni kubeba ligi, averagely 4 3, yeah, 4, hapo wangekuwa hapo, si 10.
They will be there. They will be there. Yeah, they will be there. 5, 4, 3. Yeah, see 10th side. Yeah, so I think they rushed in changing the manager, and considering all that, wacha niende na hiyo game draw.
Yeah. Tena mimi nitapea Tottenham win. A 2-1 win for Tottenham. Kane ataturn up, wanatanaingia hapo London Derby.
Ah, Na Leroy Sane.
Na sana, eh? I think wataturn up na watafunga 2 goals, Chelsea 1. Tottenham win, yeah.
Ah, yeah, I'll go for a 2-2 draw for Chelsea and but it's a tough game for Chelsea.
It's a tough game.
But I think it's a do or die.
Yeah, ya Chelsea. Wanafaa wa turn up leo, yeah.
Mwenye anaanza game ya leo, mwenye anaanza game ya leo anafaa kuwa ana turn up for hiyo game.
Yeah, at least Potter try tu wafaitie Potter tu hata kama team Chelsea jezi tu leo useme nimevia jezi.
So yeah, fight ya Potter, fight ya hiyo team. So I'll go for a draw. I'll go for a 2-2. I'll go for a 2-2. So that's the only EPL game that's happening today.
Yeah.
Moving on to the big game. Manchester United
Manchester United versus Newcastle.
EFL Cup final.
Yeah, EFL Cup final.
So going through Manchester United, wanasema nani ako doubtful.
Yeah, Rashford is doubtful.
Casemiro is playing.
Yeah, Casemiro will be back.
Yeah. So for Newcastle, you only have their goalkeeper is missing after the red card you got.
Yeah, after the red card. Yeah.
So you got the goalkeeper, former Liverpool goalkeeper Karius.
Karius, yeah. Huyo mwingine hatacheza ati juu
I don't know he's cup tied.
alikuwa loan Manchester United.
Alikuwa amerepresent Manchester United already.
United kwa the same cup in the same season.
Yeah. Yes, he's cup tied.
Yeah.
Yeah. So Karius will not play. Karius might start.
Yeah.
Trippier, Longstaff, Guimaraes is in.
Yeah.
Joelinton. So it will not be a.
We can do a combined 11.
We can do a combined 11.
Yeah, both teams.
Okay.
Unaona.
So we currently.
Tuanze na thoughts za tu tuone venye tutaenda then tumalize na combined 11.
Okay.
Yeah.
So it will be a tough game for me, but looking at the midfield, I'm looking at Casemiro with Guimaraes, Joelinton, Antony might start. Fred is in there. With Weghorst. It's a game to watch, but I can't find really something interesting if Rashford is not playing. So if Rashford is not playing, siwezi pata kitu, hakuna kitu interesting sana kwa hii game kama Rash hachezi. So naona ikienda as far as possible. Because naona kama Rash hachezi, Man U might not be able to break down Newcastle's defense. Huh?
Yeah.
And when that comes to that, I think if it is to penalties or to wherever, we'll go to extra time. We'll go as far as that. Because if it will be nil-nil and you're just playing, yeah.
Juu Newcastle nayo iko na shida ya kufunga. Yeah.
So,
Huoni kama Newcastle can nick one and sit back na game iishe?
very possible, very possible.
Juu Manchester United pia nayo ni mtu ina defense ni kama ina
Very possible for Almiron and Wilson, St. Maximin, Joelinton. It's very possible for those people to score. But again, looking at Manchester United, wamekuwa on form. So si expect ati wana concede bao rahisi or something. So I'll still go for a very long game today. A long game. Sioni ikiisha 90 minutes. Naona tukipushiwa to extra time. But I don't think we'll go to penalties, but I think extra time will do. And as much as there is some experience in Manchester United that might take the cup home. Just the experience. It's not about... It's just the experience that in Casemiro you have somebody who has won the Champions League and won cups, and Rafael Varane.
Yeah. Some five yeah. Yeah, Varane, yeah.
You have Luke Shaw, experienced players.
Yeah.
You have
David De Gea.
Bruno Fernandes, De Gea.
Yeah.
You have players that have played on that level for a very long time.
Yeah.
So hata kama sitaki kupredict Manchester United win kwa hii kombe, itabidi niwapee. Itabidi niwapee hiyo win juu naona level yao na Newcastle. As we were speaking earlier, Newcastle ni kama the mwisho.
Yeah. Yani kama downtrend sasa.
Kama downtrend.
Ni kama wamefika mahali imekataa sasa ligi ni kama, but unajua this is a final and wanaweza turn up.
Yeah, ni kama imekataa.
Unajua finali sasa wanaweza amua wacha tucheze hii game and tuone.
Yes.
Unajua finali huwezi jua. Team inaweza kuwa down but it turn up sana, useme wanacheza na nini sasa na yes, so finali huwezi predict ati what
Yeah. Yeah. So I'll go for Manchester United win for the cup.
for the cup, eh?
Yeah, for the cup I'll go for Manchester United
Hata mimi kulingana na mimi ni game ngumu, ngumu sana.
win.
It's not an easy game.
Yeah.
Kwanza kama Russia chezi kwa Manchester United, it's a very difficult game. Sijui kama Weghorst leo ndo ile siku nataka apige hata kama ni kichwa moja, kichwa tu moja.
Weghorst walisema ile siku atafungia Manchester United, eh? Mta celebrate for 2 weeks bana.
Ah, yeah.
Ile siku Weghorst atafungia.
Atafungia Manchester United hivi.
I was wondering what is this Manchester United did with this guy.
Unajua it's alone is he was walikuwa desperate for a striker. Pia anachezanga poa, si mbaya. Kwanza kuna time alichezanga 10, anacheza vizuri sana 10. When Bruno Fernandes anavuta wing, yeye anacheza 10 and 9 Rashford. Then they put Garnacho on the wing. He plays a very good job, anafanyanga job poa sana.
Weghorst ni kichwa, ni anajua tu kutrack back.
Kutrack back ndiye kutrack back hakuna mtu anamuweza.
Nataka ile siku Man U atapata pena pengine tu amuonjeshe tu aonje but aonje ya Premier League, eh?
Wamwambia shika aonje bao ya Premier League. Lakini ni game ngumu for me ukiangalia both sides, both managers watu poa sana. Ni game itakuwa tricky on both teams. Nani anacheza defensive sana?
Nani Eddie Howe.
Eddie Howe anacheza defensive sana. So maybe Ten Hag atakuwa na ile mindset ya ku press, kuenda mbele, enda mbele, wapin pale kwa box, wapin and avoid counter attack sana.
More, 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 more.
It's a tricky game.
If Rash will not play today, do you think today is the day that other players should come up? Jadon Sancho should turn up, Antony should turn up,
Yeah, Jadon Sancho should turn up. Yeah, Antony should turn up in that game. If Garnacho plays, should turn up.
and should turn up in that game.
Yeah, Weghorst sasa hata na akina wengine na Weghorst. Today is the day. Hakuna rush. Leo ni yatu wewe.
Hakuna Rashford, today is the day.
Leo wewe toa cross moja.
Weka Manchester United kwa mabega na ubebe hiyo team.
Na ubebe hiyo team. Ni game itakuwa ngumu, but mi naona it's a 90 game. Hakuna extra time, it's a 90 na Manchester United win. Either 1-0 ama 2-0 maximum.
Okay.
Yeah.
So maybe 2-1, eh?
2-0.
2-0.
Yeah.
So I don't know, kwa first 11 Sijaona kama Newcastle huyu striker wao ako available. I don't know how.
Alexander Isak. Oh, hayuko kwa nini ako injured?
Sijamuona kwa first 11, but I think he's just not, and maybe he'll be available.
Yeah.
So for me, I'll go for Manchester United going home with the trophy, but next time you said wewe ni 90 tumalizane.
Yeah, 2-0.
Okay. So we'll do a combined 11 for both teams.
Oh, both teams. Eh?
We'll do for both.
Yeah.
The London derby that we have with Tottenham and Chelsea, and yeah, and
Oh, tufanye zote mbili, eh? Okay.
the final. So Karius versus De Gea. We said it's the players that start.
Tuseme let's start ama form, tuseme tu form ya nini? Tuseme Nick Pope versus De Gea.
Yeah, it's Nick Pope versus De Gea.
Tuseme tu De Gea, De Gea juu Karius.
Yeah, so instead, so tukienda hapo kwa Nick Pope versus De Gea, I'll go for Nick Pope because he has conceded the least amount of goals in this season and yeah, clean sheets zimekuwa
Yeah. Clean sheets ameweka. But I think clean sheets ameweka 9, De Gea ameweka 10 in this season. Yeah.
De Gea maker.
10 clean sheets na ni ameweka, Nick Pope ameweka 9 clean sheets.
Really?
Yeah.
I'm not sure about that, but I think Nick Pope has conceded the less goals, the least goals, yeah, least goals in the season.
But if you look at De Gea, yeah, less goals, yeah.
So mi nitaenda Nick Pope.
Mi nitachukua hapo pia mimi De Gea ni si ati ni mbaya wa Manchester United.
No.
Ana savingi sometimes unapatanga zile save amemake ndo zinafanya mshinde game. Save zenye ana make ndo anafanya game.
Yeah, kama game ya Leicester pia.
Game ya Leicester alifanya game. Pia Barcelona kuna kitu ilipigwa dakika za last minute akasave.
Yeah, pia yeah.
Ama ni he's an outstanding sana kwa Manchester United, but ukiangalia current form, I think you will pick Nick Pope.
Okay.
Yeah.
Wan Bissaka, Kieran Trippier.
Diogo Dalot.
Yeah, Diogo Dalot.
Ni game iko ngumu pia, hiyo ni kitu tricky. Ukiangalia Dalot na nani na Wan-Bissaka, si ati ni players wabaya, but looking at Trippier mbele yao, of course, ako juu.
Na Trippier. What about Trippier? Trippier is, I think Trippier stands mbele ya
Ukiangalia Kenya ameleta nini Newcastle, experience, captain leadership, kila kitu.
experience, yeah, what he has brought in Newcastle and yeah.
I think hapo hiyo hata hakuna, is the best in the Premier League. Hata si kwa hiyo game tu, in the Premier League I think Kieran Trippier, yeah, in the Premier League free kicks zenye anafunga is the best overall in the Premier League.
Nah, either way, he's the best right back, eh? Yeah.
So hapo tunapea ni Kieran Trippier.
Yes. So we go for Varane and Shaw. Varane and Shaw.
Varane,
Do you think in Manchester City the defense you should...
Manchester United defense.
No. The Newcastle defense. Do you think you should substitute anybody for Manchester United player?
Yeah.
Only Luke Shaw, I think, should get into that.
Mtachukua Martinez na Botman in the midfield. Hapo katikati.
In the air.
Botman and Martinez. I think Martinez kutoka Man U amekuwa so instrumental hadi game ya Barcelona. Mnashindaga game zingine juu yake. Amekuwa yes, lazima niweke mtu mmoja bado wa Newcastle. Hapo ndo na siwezi weka Varane, naweka Botman. Juu pia yeye amekuwa kutoka, unajua Botman alikaa 20 Premier League games bila kuchapwa, unbeaten akiwa akianza hapo for the first time when aliingia Newcastle.
Yeah.
So ni jamaa mpoa sana. So you have to give Botman and Martinez in that nini.
So you give.
In that hii ingine sasa, hiyo hata hii ingine ni Luke Shaw. Hii ingine tunamaliza na Luke Shaw. Hadi tuangalie huyo mwingine, huyo mwingine.
Tuende midfield. Midfield, for me midfield I'll play Casemiro and Guimaraes must be in there.
Yeah. And maybe Bruno Fernandes.
So it's coming. Yeah, and maybe Bruno Fernandes.
Yeah.
You know, if you have a midfield of, even if it's a team you're playing, even if it's a team you have, and you have a Casemiro and Bruno Guimaraes in the midfield, that's a very tough midfield.
Yeah. Hiyo ni team, very strong team. Yeah.
And you know, in the World Cup, I was really wondering
Mbona ana Guimaraes,
decision ya huyu coach kukosa kuchezesha Casemiro na Guimaraes ilikuwa gani? Because alikuwa anajaribu mambo mingi ati Fred was starting mbele ya Guimaraes.
Paqueta leo. Unashangaa sana.
Fred can never start before Guimaraes.
Hadi aende timu wapi? Yeah.
It can never happen.
Yeah, it can never happen.
Yeah. So for me niliona
Kulingana na quality ya Guimaraes, ako na potential sana kuliko Fred. Yeah.
na mi niliona hiyo ndio ilifanya Brazil watoke World Cup, because I thought in the last game yenye walitolewa they could have played Guimaraes in midfield and it could have been a bit different.
Yeah. And yeah.
So hiyo tumekubaliana ni Casemiro.
Casemiro, Guimaraes and Bruno Fernandes. Hiyo midfield 4-3.
4-3.
The 4-3.
So we have the three in attack now.
Yeah, we know we want the 3 in attack. I think hapo kuna debate tu moja hii haiko. Rashford hapo, yes, ndio nasema hapo tu ndo in the left wing.
Rash lazima acheze. Yeah. Na Almiron lazima acheze.
Utapea Joelinton?
No, you can, Almiron.
Eh? Almiron najua ali hit form tukianza nini, tukianza season, eh? Then
Right now he's not in form. He's playing a very good game.
Ntampea tu Almiron. Juu sasa wewe unajua, so huwezi pea kina kiangal coming to Manchester United, si huwezi pea huyu jamaa.
Yeah. Nani Weghorst.
Huwezi pea hii si ni hii nyingine ya chini.
Yeah.
Huwezi pea Antony, Sancho au huwezi wapea nini.
Antony.
So unapea tu nani? Unapea Almiron.
Okay.
I thought nani Joelinton angekuwa na a chance pia juu pia yeye kuangalia venye ametransform siku hizi the game mwenye anacheza ni player mpoa sana.
Lakini Joelinton mi naonanga ana missing a lot of chances.
They're missing a lot of chances, eh?
He's not really for that type of player. That type of
Mimi naona ame siku hizi Eddie Howe kutoka kama I think he's a good player kabisa. But wacha tupea Almiron.
Tupe Almiron.
Rush na tutapea Wilson juu sasa mwenye Callum Wilson sasa hakuna ati striker mwingine unaweza sema ati nini.
Utapea Callum Wilson.
Callum Wilson tuende na nini?
Okay, so that's it for the combined 11.
Tuende na so ni Pickford, tunapea zote kutoka Nick Pope, Trippier, Botman, Martinez, Luke Shaw.
I think we have agreed mostly on the thing. We have agreed mostly. Yeah. Mtu mwenye sijaona
Huh?
Martinez tu ndio nimeona ume squeeze tu hapo, but ni sawa tu, umejaribu kumtafutia namba, lakini ni sawa tu. So
Huoni kama amedeserve kukua hapo?
Martinez niulize mambo yake next season.
Tumpe hii season na next season, okay.
Yeah, niulize mambo yake next season.
Saa hii current form yenye yako hadi saa hii kwenye tumefika.
Anajaribu, but I want to see him again.
But even Varane unajua is a person unaweza ingiesha kwa hiyo game juu ukiangalia Varane anachezanga na Luke Shaw as a Luke Shaw na kujanga anacheza as a center back, then anacheza na Varane na unapata Luke Shaw hadi waja concede bao.
Yeah.
He's a very good player pia yeye, experience nini kupanga defense, he's a very good player.
Yeah.
But tunaweka tu nani na Botman, yeah.
Martinez na Botman.
So
So do a combined 11 for Chelsea.
Chelsea versus Tottenham.
Yeah. Keeper.
Between Azbilaga, Kepa and
Hatuwezi taja tu. Yeah. Kepa and
ni Ben Foster, Fraser Forster, eh?
Fraser Forster.
Tricky one, but nitapea Kepa tu. Just give better out of Fraser Forster.
Because we have not seen a lot of Fraser Forster lately, and yes, and
I've not seen a lot of him. Ni game tu za kwanza zake za kwanza.
what about we go to the defense now.
Yeah.
So to go, Thiago must start.
Thiago must start in that's the center back.
In the center back.
And then our right back nani anachezanga ni Cucurella. Huh?
No, right back is oh, it's Cucurella, yeah.
And the left back ni
It's Chilwell maybe. No, right back is James.
James, yeah, James.
So you'll give right back James.
So I'll give, yeah, hapo ni James hadi, yeah.
Yeah. Left back Cucurella or Ben Chilwell.
Cucurella and na Tottenham Davies, eh?
Yeah. Tottenham kuna Davies.
I am going to give Ben Davies.
Yeah, we're going to give Ben Davies.
Yeah, Ben Davies.
Okay. Is center back the other.
Kuja
Do you give Dier? Christian Romero?
I can't give the yeah, maybe Romero and Thiago Silva can take the spots.
Yeah, Romero, yeah, Romero, yeah, can take the center back position.
Yeah. Romero and Thiago Silva wanachukua spot. Yeah. Number 6 role.
Hapa kuna Højbjerg na kuna, yeah, Enzo.
Kuna Højbjerg. Enzo Fernandez.
Have you seen just rate Enzo?
Enzo.
Have you seen him in the Premier League?
Yeah. Si player mbaya. I think if Kante comes back into the game as a number 8.
Where do you want Kante to play?
Yeah.
Kante as a number 8. Enzo plays.
Nataka wacheze Enzo, Kante.
What about
Joao Felix.
this player? Huyu wa kina Modric.
Nani?
Is it Kovacic?
Kovacic, yeah.
Unataka acheze wapi sasa?
Kovacic hapo sasa I think Kante akirudi, nani, Kante is more influential.
I think the future for Chelsea should be Kovacic and
Watauza sell. The future. Is ako talented sana huyu jamaa, unajua hivyo?
I think it should be
Kovacic.
Kovacic and Enzo.
Anakuanga very talented.
Kovacic and Enzo should dominate that midfield from now to go forward. Kante hata anafaa.
But unajua Kante akirudi is more fighting spirit, analetanga something extra yenye unaweza ona after a long time.
Unaona kama atarudi nayo saa hii. A long term injury.
Unajua this is a guy mwenye anarudingi na bado anakuwa na form bado, eh. Si wale tunapatanga Unapata Rashford amepata injury, then akirudi ako out of form, but unapata Kante ni mtu ameprove.
Yeah.
Niko hii mwaka, next year, next year hivyo. So mi naona akirudi atapata namba. Definitely lazima atapata namba. Yeah.
So defensive midfield, Enzo.
I'm going to give Or Højbjerg.
Me will not give Enzo. I'll give Højbjerg because I've not seen Enzo perform well in the Premier League. So I'll give Højbjerg.
Ningepea Enzo juu ukiangalia ni chama quality tu. Akona some few.
Lakini kama ni box to box ningepea Bentancur kama angekuwa bila injury.
Yeah, angekuwa bila injury.
Player mzuri sana Bentancur, anacheza game poa, yeah.
Yeah, Bentancur, yeah, very good player. Yeah. So as a number 11, tuseme saa hiyo ni forward, eh. Tuende sasa huko mbele. Nimepea Enzo, Bentancur.
Enzo, Bentancur number 10 bado. I'll play Son as a number 10.
Son Heung-min.
So Heung-min as number 10, yeah.
As number Then Harry Kane as a number 9.
Yeah, Harry Kane as number 9.
11, Joao Felix and Mudryk.
Uchezesha wachezaji wa Chelsea hapo?
Joao Felix ni mtu anachezanga poa sana, by the way. Very promising.
Na Sessegnon.
Sessegnon saa zingine anachezanga hadi left back. Unajua hii system ya Conte
Yeah, anacheza 3 the back defense sana.
System ya Conte ni ngumu sana kuelewa.
Ngumu kuunderstand, eh.
Ngumu sana kuelewa.
Yeah, so I would not
Wacha tupe Mudryk ile wing, although hata kama haja prove, wacha tutumpee tu juu ya a lot of money na nini. Na quality yenye tunasikianga Mudryk ni mbaya.
Mudryk,
Tumpe na tupe nani ile side ingine.
Joao Felix.
Joao Felix. Joao Felix is a very good player. I think even if anaweza play as a number 10, then Son Heung-min can play as in the other wing.
Oh, Joao Felix.
Yeah. Cheza kama 10, Harry Kane 9, and nani acheze ile wing nyingine.
Yeah.
Yes.
So that's our analysis for today.
Yeah.
Remember to share, subscribe, and thank you for all those who are watching the videos. Yeah? Remember to leave a comment and